Kwa majina yangu ninaitwa Abedinego Leparako, ni mchungaji wa mahali hapa Salasala, TAG Assemblies of God. Tunapatikana kijiji cha Yesu hichi, wanakiita kijiji cha Yesu. Kulikuwa na jina la Mtaruona, lakini tulipoingia mahali hapa Mungu akatupa ufunuo wa jina kwamba tufute jina la Mtaruona tuweke jina la kijiji cha Yesu. Maana yake kijiji hichi kilikuwa kimetapakaa wachawi, waganga wa kienyeji, lakini baada ya Mungu kuingia hapa tukaita mahali hapa kijiji cha Yesu.
Hii ilikuwa inaitwa Mtaruona.
Hichi kijiji kilikuwa kinaitwa Mtaruona kwa sababu kulikuwa na wachawi wengi, waganga wa kienyeji na watu walikuwa wanatishiana amani sana. Yaani kwa mfano unaweza kupishana na mtu na ukaongea naye neno lolote labda la kumtukana, akamwambia wewe utaniona, maana yake usiku anaweza akaja kukandamiza kichwa akakulaza nje. Kwa hiyo ilikuwa ni kijiji cha ubabe, ubabe fulani, na ubabe wenyewe ulikuwa ni ubabe wa nguvu za giza. Lakini baada ya sisi kuingia mahali hapa tukahakikisha kwamba wale wachawi wote lazima watupe matunguri au wahame kabla hawajafa. Lakini tunashukuru Mungu na baadhi walirudisha matunguri na wakaamua kujiunga na sisi. Tulipoendelea wengine wakahama, tulipoendelea wengine wakafa. Kwa hiyo baada ya sisi kushinda mahali hapa, Mungu akatupa jina tupaite kijiji cha Yesu. Kwa hiyo Salasala yote ukiuliza Mtaruona, saizi watu hawapajui tena kwa jina la Mtaruona, watu wanapajua kwa jina la kijiji cha Yesu. Kwa hiyo mahali hapa ninapochunga panaitwa Kanisa la Upendo Tanzania Assemblies of God, kijiji cha Yesu.
Nataka nirudi kwako pia kwa sababu muonekano wako kidogo na wengi wachungaji wengi ambao tumewazoea ni tofauti kabisa. Wewe asili yako ni Masai kabisa?
Ya, mimi ni Masai kabisa, Masai piwa piwa kabisa. Na ukiangalia baba yangu kwanza, babu yangu alikuwa ni Laigwanani au chifu kwa watu wanayejua watu wa mila. Kwa hiyo na baba yangu pia naye akataka kurithishwa, lakini neema ya Mungu ikampata, akaamua kumpa Yesu maisha yake, akaokoka. Na alipookoka na akatusaidia na sisi hatukuendana na hizo mila, lakini mimi ni Masai kabisa. Sio kama nimevaa mahali hapa kama wale watu wengine wanaweza wakavaa hizi nguo kwa kuigizia, kwa kufanyia show, lakini nimevaa hizi kwa sababu ninajua kabisa nimevaa hivi ni kwa tamaduni yetu ya Kimasai.
Okay. Mara nyingi Wamasai mna tamaduni zenu ambazo hizo zipo ni asili yenu. Wewe baada ya kuwa mtumishi wa Mungu umeziacha zote, tukiachana na hizi za mila na desturi, sio za mitambiko na nini, kuna issue kama za kuoa wake wengi na nini, hizi kwako ikoje?
Leo kwenye ibada tulikuwa na mzee wangu, na alipofika hapa aliwashuhudia watu kwamba baba yake, yani babu yangu mimi, yeye alikuwa na wake zaidi ya 7, na wamekuwa ni watoto wengi ambao hawana idadi. Yani hata sasa hivi nikikwambia mashangazi zangu baadhi siwajui, baba mdogo zangu baadhi siwajui kwa sababu ya babu alikuwa na wake wengi. Lakini baba yangu alipookoka yeye alifanikiwa tu kupata neema ya kuwa na mke mmoja. Kwa hiyo ile tamaduni ya kuoa wake wengi, alipopata neema ya kuwa na Yesu Kristo akaacha ile tamaduni ya kuoa wake wengi. Kwa hiyo akaamua kuwa na mke mmoja.
Wengi kidunia sasa ama kidar es Salaam na kitanzania, watumishi wengi wa Mungu wanaitwaga kwamba wanakuja kutafuta pesa huku. Hili unalizungumziaje kwako wewe?
Yaani unajua kila mtu anaweza akawa na wito wake. Kuna mwingine, ndio maana Paulo anazungumza na kwenye injili yake anasema salamu hizi wafikie watumishi wa Mungu walioitwa na waliojiita. Kuna watumishi wa Mungu wengi sasa hivi tunaweza tukaona wameinuka, wako waliojiita na wako walioitwa. Na ukiangalia toka nafanya hii huduma, nimeanza toka 2016, sikuwahi kumwomba mshirika wangu pesa. Sikuwahi kufanya, unajua kuna mtu anaweza akatengeneza mazingira fulani kwa ajili ya kuwa, yani ya kujikupatia kipato. Lakini ukiangalia huduma yangu ninayofanya, nadhani ukiona mazingira bado tuko kwenye mazingira magumu, lakini tunaye bado watu wengi tu. Lakini siko sana kwenye eneo la kukusanya pesa, hapana. Niko kwa sababu moja, natamani watu wamjue Yesu. Natamani watu wakishaingia ndani ya Yesu wakaokolewa, kwa habari ya mtu kutoa, atasikia msukumo wa Mungu, kwa sababu hakuna kazi, hakuna huduma inaenda bila pesa.
Waumini wanakuchukuliaje ama kondoo wanakuchukuliaje? Kwa sababu tumeangalia watumishi wengi wa Mungu, wachungaji si wa Masai. Sasa wakikuona pale mbele kwa mara ya kwanza, wengine wanachukuliaje hili?
Ninadhani tu ni jambo ambalo wanatakiwa kulielewa kwamba watumishi wa Masai na wenyewe wanaweza kumtumikia Mungu. Yaani haijalishi ukiitwa Masai maana yake huwezi kuwa mchungaji. Tuna wachungaji wa Sukuma, tuna wachungaji wa rangi, tuna wachungaji yani makabila tofauti tofauti. Lakini mimi nimeamua kwa Mungu alipoweka wito ndani yangu wa kuangalia kabila.
Mungu kwanza anapomwita mtu kwenye wito wake aangalii kabila. Anachoangalia, huyu nikimpa maono au nikiweka huduma ndani yake ataweza kuifikisha kwenye jamii. Kwa hiyo Mungu aliponiita nimtumikie, sababu nilikuwa tu kwenye mazingira magumu ambayo hayaeleweki, lakini toka nilipoanza kumtumikia Mungu mambo yakaanza kubadilika. Nikaona Mungu akionyesha huduma kubwa ndani yangu, na ndio maana leo unaona umati wa watu hao wote wamekuja, ni kwa sababu wameona huduma ambayo ipo ndani yangu.
Sasa hivi hapo una waumini wangapi? Kondoo wangapi?
Toka nimeanza huduma, kwanza nimeanza huduma na watu watatu. Tumeanza nikiwa nashuhudia watu, nikiwa naombea watu, nikiwa nafanya huduma zile za hapa na pale kwa ajili ya aswa nimedili sana kwenye eneo la deliverance. Na baada ya kufanya huduma hiyo kwa muda mrefu, basi watu wakawa wanaitana. Watu wakawa wanaitana, pia nikawa nafundisha watu neno la Mungu, nawafundisha msingi maisha ya wokovu, kukulia wokovu. Lakini mpaka sasa hivi tunaweza tukafika waumini 150.
Hongera sana.
Amen.
Sasa tunasikia kuna uzinduzi umefanyika hapa leo. Ni nini leo mmefanya? Maana tunaona bado kuna umati wa watu na kuna huduma zinaendelea.
Ya, hapa tumekuwa na uzinduzi wa albamu yangu, kwa sababu mbali na uchungaji pia ninamtumikia Mungu kwenye eneo la uimbaji.
Na Injili.
Na naimba nyimbo za Injili, na ninaimba kwa namna tofauti ya Kimasai na Kiswahili. Kwa hiyo yani kwa yule Masai anayenitazama, maana yake akiingia kwenye flash yangu atapata nyimbo za Kimasai. Kwa yule asiyesikia Kimasai akisikiliza atasikia nyimbo za Kiswahili. Kwa hiyo kusanyiko lote lililokuja hapa wamekuja kwa lengo la kunisapoti kwenye uzinduzi huu. Ninakwenda kuzindua flash yangu, maana sio CD. Watu wamezoea kuona mfumo wa CD, lakini mimi nimeamua kuzindua kwa mtindo mwingine wa tofauti na mitindo tuliyoiona. Nimeamua kuzindua albamu yangu kwa mfumo wa flash. Kwa hiyo hapo unapoona watu tumesha mgeni rasmi ameshazindua, ilikuwa ni CD, ni flash. Kwa hiyo tayari watu wameshakamata flash zao, na hapo unapoona MC anaendelea kuwapa watu flash. Kwa hiyo albamu yangu inakwenda kwa jina la Mimi na Yesu Forever ambayo tumeizindua leo, na unaona kusanyiko lote la watu wako mahali hapa. Niseme tu kwa wale ambao pia watatamani kunijua vizuri, kujua mambo yangu, waende kwenye akaunti zangu za Facebook, Instagram. Utakapokwenda Facebook utaandika Abedinego Leparako. Utakapoenda Instagram andika Abedinego Leparako. Utakapoenda YouTube andika Abedinego Leparako. Utakapoenda na Twitter andika Abedinego Leparako. Kisha utaweza kuona huduma zetu, utaona kazi zangu, utaona nyimbo zangu, utaona video zangu. Muda sio mrefu tutaziachia kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana.
Lakini zaidi ya yote niwakaribishe watu wote mahali walipo, waweze kufika na kujumuika pamoja na sisi kwenye ibada zetu. Ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 kamili tumemaliza. Siku za katikati ni Jumanne, Jumatano na Ijumaa.
Asante sana.
Amen. Mungu awabariki sana.